Mheshimiwa Muungwana wa Omokenya TV, natumai ubuheri wa afya mahali nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye kabla ya kutamatisha hii kanda nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Habari mbaya kuhusu kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, na Waswahili waliweza kusema ya kwamba nyani ni wale wale, lakini misitu ndio tofauti. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliweza kufunga safari akitumia ndege akiwa na gavana wa kaunti ya Nairobi Sakaja na viongozi wengine, lakini baadaye walichoshuhudia ama kilichoshuhudiwa ni tofauti. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, na kuomba ukaweze kutukabidhi a like katika kanda hii. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Asante na barikiwa, sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili tuendelee zaidi. Siku ya Jumapili ni siku ambayo timu ya Shabana kule Nyanza Kisii ilikuwa inazindua jezi mpya, jambo ambalo liliweza kusababisha kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuhudhuria sherehe ile. Lakini baada ya Raila Odinga kufika kule na ndege akiwa na viongozi wengine, inadaiwa Raila Odinga aliweza kusababisha hasara kubwa. Na kwa kile ambacho kiliweza kushuhudiwa, vijana waliweza kuondoka katika uwanja wa Gusii Stadium wakati Raila Odinga alifika kule, huku viti vikivunjwa hapa na pale, wakiimba nyimbo Raila must go. Ni kuonyesha picha tu vile viti viliweza kuvunjiliwa mbali, na mwaliko wa Raila Odinga ndio uliweza kusababisha hayo yote. Habari mbaya iliweza kushuhudiwa kule Kisii. Vile unatazama kanda ambayo nimeweka hewani, viti kufunjwa kwa sababu ya Raila Odinga kuungana na Rais William Ruto, huku wakisema Raila Ruto must go. I want to put this into perspective so that Kenyans to understand why Raila Odinga has no space politically in Kenya again. Kukataliwa kwa Raila Odinga kunamaanisha nini? Point number 1. Raila Odinga has lost support in Kisii region. Yaani Raila Odinga amepoteza uungwaji mkono haswa katika sekta ya siasa kule Nyanza, to be specific eneo la Gusii. Kwa nini nasema hivyo? Katika siku za hapo awali, Raila Odinga alipokuwa anatembelea eneo la Kisii, alikuwa anapokelewa kwa shangwe, furaha mbwito mbwito ambayo isiyokuwa ya kifani kwa mbwembwe za aina yake. Lakini mambo yakabadilika siku ya Jumapili, huku nyimbo zikiimbwa Raila Ruto must go, kumaanisha hana uungwaji mkono wa kisiasa ule ambao alikuwa nao hapo awali. Ikumbukwe kwamba kiongozi ambaye alikuwa waziri katika serikali iliyopita, Daktari Fred Matiang'i, huenda awanie kiti cha urais 2027. Na wakati Raila Odinga alikuwa anakusanya maoni hapa na pale alipokuwa katika eneo la Kisii, Aliweza kuulizwa ikiwa atamuunga mkono Fred Matiang'i kama njia moja ya kurudisha mkono, kwa sababu katika kampeni zilizopita za mwaka wa 2022 Matiang'i alikuwa behind Raila Odinga, lakini Raila Odinga aliweza kusema ya kwamba Matiang'i has not declared to contest for presidency 2027. Tusikize wakati huo, ilikuwa wiki jana, vile aliweza kuwajibu jamii ya Omogusii.
You see, there's nothing like a community producing a candidate. Somebody who is running for the presidency, running for the presidency of Kenya. You see, you cannot be elected president of Kenya on the basis of the Kisii vote or the Luo vote or the Luhya vote for that matter, or even the Mount Kenya vote. If you want to be elected, you'll be elected by Kenya general. That is something that we'll deal with when the actual time comes up. Mr. Matiang'i has not, as things stand, come up to speak, to declare that he wants to run for the president. I don't know where you're getting that information.
Huenda hayo yote yaliweza kuchangia Raila Odinga kuaibishwa kule Kisii katika uwanja wa Gusii Stadium, na wengi wakamuondokea wakati alipokuwa anahutubia. Watu walikuwa wachache ikilinganishwa na wakati alikuwa anapokelewa, wakati alikuwa katika mrengo wa upinzani. Kukataliwa kwa Raila kunamaanisha nini? Point number 2, Raila might be embarrassed politically come 2027. Yani Raila Odinga huenda aibishwe pakubwa kisiasa katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Mbona nasema hivyo? As of now, penye tumefika sasa hivi, Raila Odinga has two options. One, to endorse somebody for presidency. Maybe anaweza amua kumuunga mkono mtu fulani kuwania kiti cha urais, ama amuunge mkono kuchaguliwa tena kwa rais wa sasa William Ruto. Second option ni kuamua yeye mwenyewe kustaafu kutoka siasa za Kenya, jambo ambalo hatuoni kama litatendeka. Now, atakuwa anapokezwa aibu kivipi katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Penye mwelekeo wake utaenda, huenda Wakenya wakatae, kwa sababu kuungana kwake na kutia sahihi ya makubaliano katika mkataba kati yake na kiongozi wa sasa, inasemekana kwamba Wakenya wengi hawakufurahia, na yeye mwenyewe aliweza kutoa ahadi kwamba hawezi kuwasaliti Wakenya, lakini baadaye Wakenya wengi wakasema amewasaliti baada ya kuingia katika serikali. Nilimwona Raila Odinga yeye mwenyewe akisema hajasaliti mtu yeyote katika taifa la Kenya. Tumsikize, alikuwa anazungumza akiwa kaunti ya Migori.
Wanasema ni usaliti. Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Hakuna mtu tumesaliti. Tulikuwa tayari tumesema tunataka kuendelea mbele na watu, na wewe wenyewe nikamwambia tuendelee mbele, wakakataa. Nasema mara Raila akatuuliza. Mimi niliwaeleza.
Mazungumzo hayo ni ya Raila Odinga, amesema alikuwa ashaamua kwenda mbele na hajasaliti yeyote, lakini viongozi wengi wamesema Raila Odinga amekuwa na usaliti mkubwa. Mimi sina lingine la kusema ila tu kusema politics is all about interest. Ni kipi ambacho unafaidika nacho? Siasa ni jambo ambalo hubadilika kwa sekunde moja bila kujulisha wengine. What do you think? Raila Odinga siasa zake zimefika mwisho katika taifa la Kenya ama ni kivipi unaona wewe mwenyewe? Utaniandikia katika sehemu ya maoni na tutakuwa tunapitia maoni yenu.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, na kuomba tu kiheshima na kunyenyekevu kaweze kusubscribe ikiwa hauja subscribe. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau kutupea a like katika kanda hii, isambaze kwa grupu mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante, tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Bye bye ladies and gentlemen.